Kwa wale wapenda kitoweo cha samaki, tunayo taarifa njema hapa ambapo waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina amezuia kukamatwa kwa wavuvi kwa makosa ya kutumia majenereta, nyavu za milimita 8 na wasio na leseni katika operation inayoendelea ya kuzuia uharibifu wa rasilimali za majini hadi pale kanuni za sheria mpya za uvuvi zitakapotungwa rasmi. Mwanahabari wetu Louis Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mheshimiwa Mpina ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam katika mkutano na wavuvi wa soko la Samaki Feri baada ya kuwepo kwa mgogoro wa zaidi ya wiki 3 kufuatia kukamatwa kwa baadhi ya boti na wavuvi, ambapo Mheshimiwa Mpina ameagiza wavuvi wote waliokamatwa waachiwe huru bila kulipa faini yoyote. Aidha, agizo hilo la Mheshimiwa Mpina litawahusu wavuvi wa maeneo yote nchini na kwamba kwa sasa serikali inawapa wavuvi na wadau wa sekta hiyo muda wa kutoa maoni ambayo yataunda kanuni mpya za sheria ambazo zitaanza kutumika hadi ifikapo mwezi Julai mwaka huu 2019.
Tusipozisimamia vizuri rasilimali hizi, hakuna zitakayemnufaisha kwa sababu hazitakuwepo. Tukiuruhusu uvuvi haramu uendelee kwenye bahari yetu, kwenye maziwa yetu, tukiruhusu uvuvi haramu uendelee, hakuna atakayepata hao samaki, hakuna atakayevua hao dagaa, hakuna atakayevua rasilimali yoyote iliyoko majini.
Baadhi ya wavuvi waliopewa nafasi ya kutoa maoni yao walilalamikia vitendo vya kupigwa na kufanyiwa unyanyasaji na maofisa waliokuwa wakifanya operesheni za kudhibiti uvuvi haramu.
Ukiwa na chupa tu, yani oksijeni, ukiwa na chupa tu ni kipigo na unauawa. Wanatuambia eti mwisho chupa mbili. Waziri siku ile hakuweka guarantee.
Waruhusu wavuvi wetu wa dagaa. Biashara yetu kubwa sisi ni dagaa, Dar es Salaam nzima na mpaka nje ya Dar es Salaam.